Okay, welcome once again ndani ya Kasi Media na hii ni Kasi Trending Stories zinazoletwa na kusogezwa nami Jeremy the Lioness Voice. E bwana, I'm so happy and excited kuweza kuwa nanyi tena siku nyingine yenye ujazo wa milimita nyingi na kasi kama Kasi Media. Okay, siku leo ndani ya Kasi Trending Stories Table tuna story kuhusiana na mwanadada mwanamitindo na huyu ni ex wife wa Kanye West, nikimzungumzia Kim Kardashian all the way from Marekani. E bwana, Kim Kardashian leo nina story yake nini? E bwana, mwanadada huyu apata hofu juu ya sex tape yake nyingine kuvuja, yaani anapata muhaho kutoka na video sex tape ambayo inasemekana kwamba itavujishwa na aliyekuwa ex wake. Umeona? Okay. Story kamili ni hii hapa. Nisikucheshe, tusicheshane. Mimi nakupa the details. Bwana, mwanadada huyu bwana ameripotiwa kuajiri wakili mwingine ili kumzuia Ray J ambaye alikuwa mpenzi wake wa zamani asivujishe mkanda wake wa ngono. Kwa mujibu wa gazeti la The Sun kutoka nchini Marekani, Kim Kardashian amewaita mawakili wafanye jitihada za kuzuia kanda nyingine ya ngono kuwekwa hadharani. Umeona? Na ifahamike kuwa Bwana Kim anahofia huyu ex wake Ray J kuvujisha hizo video ambazo waliweza kuchukua kipindi ambacho walikuwa kwenye mahusiano. Muone, kabla hajaanza kuwa kwenye mahusiano na Kanye West, alikuwa kwenye mahusiano na huyu Ray J. Na huyu Ray J, sababu yote hii ya kutoa hizi video ni kwa ajili ya kujiopolea au kujinyakulia kitita cha mamilioni ya pesa. Umeona? Bwana, chanzo kinasemekana kwamba Kim anajua kuwa Ray J alitengeneza kanda hizi wakiwa pamoja, baadhi ya video zitakuwa ziko karibuni kutoka. Kwa chanzo bwana, chanzo ni kujinanilia tu. Unajua pale tunapoona kwamba pesa hamna au mtu tayari yupo kwenye fame anapata madil mengi, basi njia rahisi ni njia gani ambayo njia sasa hivi watu wameona kujiamulia kuja nayo ni njia ya kuanza kuvujisha. Guys, tuache haya mambo ya kujisnap na watu. Unajua unajisnap na mtu unaona kwamba ndio umepata mtu, kumbe nope, hujapata mtu. Tukiachana na hii story kuhusiana na video sex tape ambayo Kim Kardashian anahofia kuachiliwa na aliyekuwa tuseme ex boyfriend wake Ray K. Bwana, pia kwenye episode mpya ya kipindi cha Keep Up with Kardashian ambayo inaonyeshwa, imeshaanza kuonyeshwa kwenye TV mbalimbali, mwanamama Kim Kardashian ameweka wazi kwamba Kanye West ambaye huyu sasa hivi ni ex husband, so boyfriend, ni ex husband, aliwahi kukiri kuwa yupo tayari kuachana na kila kitu kwenye maisha yake au kwenye ratiba zake na kuwa mbunifu style wa mke wake. Umeona? Okay, kwa mimi hapa bwana okay, mimi nanukuu tu ambacho kiliweza kusemwa na Kim Kardashian. Aliweza kusema na kusema kwamba Kanye West want to quit everything and dedicate his life to be my stylist. Umeona? Okay, kwa Kiswahili tunaenda hivi. Kanye aliwahi kukiri kuwa yupo tayari kuachana na kila kitu kwenye maisha yake na kuwa mbunifu wangu, yani stylist wangu. Umeona? Na pia fahamu, mbali na muziki, Kanye West bwana ni mbunifu wa mavazi, akiwa na mapenzi au akiwa na anapenda kuwa mwana mitindo. Umeona? Kwa hiyo ukiachana na Kanye West kuwa mwanamuziki, rapper, songwriter, umeona? Pia bwana ana chembe chembe za ubunifu, umeona? Kwa maana hiyo ndo tuseme ndo nanilia rasmi, ndo story rasmi ambayo zina make headline huko nchini Marekani, na kitu ambacho kiko top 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 ni kuhusiana na hiyo video sex tape ya Kim Kardashian. Ni sasa hivi Kim akili yake yote ipo kuwaza kwamba ni wakili yupi ambaye anaweza akasitisha huu moto wa Ray kwa haraka zaidi. Okay, it's me your girl Jerome the Lioness Voice, na hii ilikuwa ni Kasi Trending Stories, kwa sababu mimi nawapenda sana na ndio maana nawaletea everything ambayo inakuwa happen au ina make headline kwenye social media zote unazozijua wewe, Instagram, Twitter, Facebook, hata WhatsApp ni social media pia. Yeah, Tango na everywhere. Mimi nikwambie tu usisahau kusubscribe, kulike, share na kucomment. Tupa comment ya kibabe and I'll be the first one kulike na kucomment back au kuanswer your comment ambao umeweza kuniandikia. This is Kasi Media na ndani ya Kasi Media kuna Kasi Trending Stories. Let me say this, I love you and have a good day. Bye bye.
Kasi Media, infos, updates, news and gossip in town. Yote ndani ya Kasi Media. Usisahau kusubscribe, kulike, kucomment na kushare kwa wana. Tukuletee zote kiganjani. Wow.